Roho wa Bwana kupitia neema ya Bwana ukiwa mwaminifu.
Amen. Amen.
Uaminifu ni vipi? Kuwa mwaminifu kwa kutoa sadaka.
Amen.
Kuwa mwaminifu kwa kuingia kwa madhabahu kila wakati.
Amen.
Kuwa mwaminifu kuingia kwa kanisa kwa masaa yeyote.
Amen.
Kuwa mwaminifu ukiambia Mungu nataka siku ya leo nikakutoele sacrifice, uende ukatoe hiyo sacrifice.
Amen. Yes.
Kuwa mwaminifu ndio kitu muhimu sana.
Amen. Amen.
Ni kwa nini? Wakati ambapo unasema unaambia Mungu jambo na unakosa kuitimiza, lazima shetani akuje kukuangamiza. Lazima Mungu akutangulie kwa kila jambo.
Amen.
Na Mungu akikutangulia, shetani bado anakuwinda.
Yes.
Shetani anawinda nyumba yako.
Ndio.
Shetani anawinda familia yako.
Yes.
Mtumishi, wacha nikwambie, shetani anawinda huduma yako.
Yes.
Shetani anawinda huduma yangu ili nisikufikie.
Ndio. Yes.
Nisipokuwa mwaminifu mbele za Bwana, hii huduma yetu itaangamia.
Yes. Ndio.
Hii huduma yangu itaangamia.
Yes.
Lakini nikiwa mwaminifu kwa Bwana, wacha nikwambie asubuhi ya leo, ni lazima Mungu akaweze kunitangulia.
Yes. Ndio. Amen.
Nikienda kukwambia ukiwa mgonjwa ukapone, nikienda kusema upokee neema ya Bwana, unapokea neema ya Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo, lazima ukakubalike kwa familia yenu, lazima ukakubalike kwa huduma yako.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwimbaji, imba sana, maana maandiko yananiambia ya kwamba ukiwa na nyota
Amen. Yes.
ni lazima upigwe mawe.
Yes. Amen.
Lazima shetani akupige mawe.
Yes.
Ukiona unapigwa mawe, jua uko na kitu kikubwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Chebeti, ukiona ukitupwa mawe, jua kuna kitu muhimu ambacho kinatakikana.
Amen. Yes. Amen.
Ukiona ukitupiwa mawe mtumishi, jua ya kwamba kuna kitu ambacho kinatakikana kwa huduma yako ili ukaweze kuregea.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie hatutaregea.
Oh.
Wacha nikwambie tutaenda.
Amen.
Hata wakitufuta nyuma, bado tunaenda mbele.
Yes. Amen.
Wakitufuta tena nyuma, tunasonga mbele.
Yes. Amen.
Lazima tusonge mbele.
Amen.
Hata wakitufanyia nini, lazima tusonge mbele.
Yes. Amen.
Lazima tuhubiri, lazima tuombee wagonjwa, lazima tutabirie wagonjwa, lazima tutabirie watu wa Bwana.
Yes. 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 Yes.
Hata mkituvuruta shetani, hatuna uwezo, lakini Roho wa Bwana akituongoza tukiwa waaminifu, lazima tukatembea na sauti ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimekwambia ukiona ukitupiwa mawe, ukitupiwa maneno, jua nyota yako ni kubwa.
Amen. Yes.
Jua nyota yako ni kubwa.
Yes.
Ukiwa mwimbaji, jua nyota yako ni kubwa.
Yes. Amen.
Nimejua ya kwamba shetani hataki vitu vizuri.
Yes.
Shetani hatakangi vitu vizuri.
Ndio.
Ama anadanganya?
Ukweli.
Shetani hapendi vitu vizuri.
Amen.
Waimbaji huwa wanapigwa sana,
Yes.
ndio usiimbe.
Ndio.
Watumishi wanapigwa sana, ndio wasubiri.
Yes. Ndio.
Lakini mimi nimeambia Bwana, nataka uniongoze, niombee wagonjwa wapone.
Ndio. Yes.
Nataka uniongoze nikaweze kutabiria mtu.
Yes. Yes.
Nataka Bwana uniongoze niende mbali kwa huduma yako, nisongeshe huduma yako mbele.
Yes. Yes. Yes.
Lazima tuende, lazima watukubali, hata watukatae, lazima Mungu akatukubali.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Unaweza kukataliwa na pasta wako, lakini Mungu hawezi akakukataa.
Yes. Amen.
Unaweza kukataliwa na watu wa familia, lakini Mungu hawezi akakuacha.
Yes. Amen.
Ukimulilia Bwana ukiwa mwaminifu, lazima Mungu akutangulie.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, la pili, kuwa muombaji ndio ukuwe mwaminifu. Kuwa muombaji Ndio ukuwe mwaminifu kwa Bwana.
Ndio. Amen.
Usipokuwa mwombaji, hautakuwa mwaminifu kwa Bwana.
Ndio. Yes.
Huduma yako iombee sana.
Yes.
Usidanganywe na chochote.
Ndio.
Usiombe.
Ndio.
Usiombe.
Yes.
Ukisikia hiyo sauti nakwambia usiombe, wacha nikwambie, ipige teke iende ikaanguke mbali.
Yes.
Hati usiombe, usiombe, usiombe. Lazima tuombe.
Yes.
Na ni lazima tuhubiri.
Amen.
Mwaka huu naomba Bwana akatuongoze tukahubiri sana.
Amen.
Pastor, nataka tuhubiri sana.
Amen.
Unaona Mombasa hii ni lazima tujulikane.
Amen.
Lazima tujulikane.
Amen.
Ni lazima ujulikane ukiwa mwaminifu.
Yes.
Lakini tusipokuwa waaminifu hatutajulikana.
Ndio.
Eh? Hautajulikana.
Ndio.
Hati pasta hapa, Pastor KEN JUNIOR. Hautajulikana. Lakini ukiwa mwaminifu utajulikana.
Yes.
Jambo la tatu na ni ya mwisho, ndio nikaweze kukaa, kuwa mtu wa kuogopa Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuwe mtu wa kumwogopa Mungu ndio ukaweze kuona matunda ya Bwana.
Yes.
Ndio usiweze kudanganyika na shetani.
Yes.
Vile mwanamke alidanganywa na nyoka, akakula matunda ya katikati, akakula matunda ya shambani, akaweza kupata ya kwamba yeye ni uchi.
Ndio. Yes. Ndio.
Walipokula haya matunda walijua ya kwamba wako uchi, na wakatengeneza majani wakaweza kujifunga.
Ndio.
Walipojifunga wakakimbilia msituni, lakini wakasikia sauti ya Bwana, wakasikia Mungu akitembea katika shambani.
Yes.
Waliposikia wakasema, Mungu ndiye huyo, Mungu ndiye huyo. Wakaanza kuuliza tutafanya nini? Mungu alipotembea akamwita Adamu, akamwita Adamu, akamwita Adamu, Adamu akamwamjibu akamwambia tuko uchi.
Yes.
Mungu akamuuliza, umejuaje uko uchi?
Yes.
Kwani umekula matunda ya katikati ya mti wa katikati? Alisema nini? Mungu, maandiko yananiambia ya kwamba Mungu aliwafukuza katika ile shamba, maana wamekosea, si waaminifu, hawajakuwa waaminifu mbele za Bwana.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akawafukuza.
Yes. Ndio. Amen.
Mungu akafanya nini?
Akawafukuza.
Akawafukuza. Si hata Yesu alifukuza watu kanisani, maana walikuwa wanafanya jambo ambayo haifai.
Yes. Ndio. Msaa.
Haifai. Hiyo haifai.
Ndio.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu, lazima Mungu akutangulie. Lazima Mungu akanene na wewe.
Yes.
Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, Mungu akanene na wewe.
Amen.
Mungu akaweze kukutangulia kwa kila jambo, na Yesu ataenda kunena jambo jipya ndani ya maisha yako ukiwa mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nanyenyekea mbele zako na kusema ni asante asubuhi ya leo. Baba, neno lako limeingia ndani ya masikio yetu na kichwani yetu Bwana, ukaweze kututangulia kwa kila jambo, akili zetu ukazipokee, neno hili ukalipokee, kwa maana Yesu unaweza kuinuliwa. Chochote tumenena mahali hapa, ukaweze kutuongoza kwa kila jambo, maana Mungu unaweza. Pokea sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Baba, tutangulie ibada hii na ikabidhi kwako.